Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Safari ya mwakilishi pekee kutoka Tanzania upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba, imeanza vyema huko nchini Botswana baada ya kupata ushindi wa mabao 2-0. Sasa hapa tutakwenda kuangazia aina ya magoli ambayo Simba wameweza kufunga, lakini pia tunakwenda kukiangazia kikosi cha Simba jinsi ambavyo kilikuwa. Kikosi cha Simba kilianza na golikipa Aishi Manula, nambari 2 Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein, 4 Henok Inonga Baka, 5 Pascal Wawa, 6 Taddeo Lwanga, 7 Hassan Dilunga, 8 Sadio Kanouté, 9 John Raphael Bocco, 10 Larry Bwalya, 11 Bernard Morrison. Huku wachezaji wa akiba akiwepo Beno Kakolanya, Israel Patrick Mwenda, Erasto Nyoni, Joash Onyango, Kennedy Juma, Meddie Kagere, Mzamiru Yassin, Duncan Nyoni pamoja na Banda. Lakini Simba walianza safari mapema, dakika ya pili bao la Taddeo Lwanga, lakini pia dakika ya 5 bao la John Raphael Bocco. Hayo mabao yamewafanya Simba waondoke kifua mbele huko Botswana. Lakini angalia aina ya mabao ambayo Simba wameweza kufunga kwenye mchezo. Yote ilikuwa ni mipira ambayo ni ya foul, nyingine ikiwa pia imepigwa kona. Sasa ukiangalia kwa aina ya mabao ambao walifungwa ni kwamba Jwaneng Galaxy walikuwa hawapo makini kwa dakika za kwanza, kwamba klabu ya Jwaneng walijipanga kwenye mchezo huu watafute matokeo mapema. Angalia jinsi ambavyo walianzisha kwa mara ya kwanza mpira, walikuwa wanakuja golini kwa haraka, lakini bao la kwanza ni kama likawachanganya kwa upande wao, ile mipango yao ikafia kwa upande wa aina ya magoli ambao wamefunga Simba. Ya maana kwamba huenda kwenye mchezo huu Simba ilikuwa tayari imeshaitazama Jwaneng kwa michezo iliyopita ya ligi ya mabingwa na kuwafahamu kwamba hawa kwa upande wa mipira ambayo inakuwa imekufa hawapo vizuri zaidi, na ndio maana tazama aina ya mabao ambayo Simba walifunga. Sasa baada ya mabao hayo Jwaneng ndipo ambapo wakarejea mchezoni, lakini mambo tayari yalikuwa yamekwisha. Sasa wakaanza kucheza sawa na jinsi ambavyo wanacheza Simba, lakini Simba ilikwenda kwenye mchezo huo ikiwa inahitaji zaidi kupata ushindi na sio kutafuta sare, na ndio maana mchezo huo ukawa umemalizika kwa upande wa Simba kuweza kushinda. Lakini pia kiwango safi kabisa kwa upande wa beki Inonga Baka naye kimeweza kuimarisha zaidi kwenye eneo la ulinzi kwa upande wa Simba. Lakini pia aina ya kiungo jinsi ambavyo alikuwa anacheza Taddeo Lwanga pamoja na Sadio Kanouté, lakini pia spidi ya Hassan Dilunga ni kama pia ilikuwa inachochea zaidi kwa upande wa mabeki wa Jwaneng kushindwa kupanda. Hivyo ndivyo mambo yalikuwa. Kwa upande wako unaiona wapi safari ya Simba kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media, nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.